My name is George Maringa. Welcome to the broadcast. Ford Kenya Party has resolved to exit the moribund NASA coalition, being the last of the affiliate parties after ANC, Wiper, Chama cha Mashinani and ODM. However, none of the parties have formally written to the Registrar of Political Parties to lawfully effect the folding of NASA.
On matters NASA, Ford Kenya does and hereby withdraws from NASA coalition with immediate effect. Ford Kenya further welcomes a letter written to NASA partners by the leader of ODM on matters of accountability and demands that a complete statement of account on party resources from the national coffers be rendered in accordance with the Political Parties Act, so that Ford Kenya, Wiper, ODM itself, ANC and Mashinani get their fair and just dues from the proceeds of public resources. That a sanction be and is hereby given to Ford Kenya party members who have engaged in errant activities in destabilizing the party. The party also has sanctioned and is hereby giving Ford Kenya Party to engage like-minded parties to enter into new coalition or coalitions, including One Kenya Alliance, to which we are already fully engaged as founding party members, with a view to forming the next government of the Republic of Kenya in 2022 after the general elections. The General Council notes with satisfaction the status of the party and its continued stability and adopts the disciplinary measures taken and or going on against party members who have engaged in violation of the Constitution. Some of these matters are before courts of law, so we don't need to elaborate beyond that.
Huu mkutano ni mkutano ambao tumekuja hapa kuzungumzia masuala ya kisiasa nchi yetu, na vile kiongozi wetu Mheshimiwa Moses Wetangula amezungumza kwa Kizungu, nadhani mmeelewa kuwa kuna masuala ambayo yamekuwa yakileta changamoto katika chama chetu ambayo tumejaribu kuyatatua, haswa kama haingekuwa shida ya huu ugonjwa wa COVID, tungekuwa tunajipanga na kuwa na National Delegates Conference ili tuende kuchagua viongozi wapya ambao wataendelesha chama chetu mbele. Hawa wajumbe ambao wako hapa, kuna mambo na masuala ambayo tumeyazungumzia na tukakubaliana. Jambo la kwanza ni kuwa chama chetu kitakaa imara na tutaendelea kuhakikisha kuwa Wakenya wote wamealikwa kuungana na sisi. Jambo la pili, sisi tumekubaliana kuwa tutajiunga na vyama vingine, haswa vile vyama ambavyo viko kwa muungano wa Okoa Kenya ama One Kenya Alliance, ambako tutaanza kuzungumza, kujadiliana, kuongea maneno ya manifesto zetu na kukubaliana vile tutaanza kufanya kazi pamoja kama vyama vya kisiasa.
And indeed, we